Maarufu kutokea nchini Marekani Busta Rhymes ameshindwa kujizuia na kuonyesha kuikubali sana ngoma mpya ya Diamond Platnumz Gidi kwa kuacha emoji za moto kwenye moja kati ya machapisho ya Diamond aliyoposti ngoma hiyo. Busta Rhymes ni rapper mwenye heshima kubwa sana nchini Marekani. Amewahi kutamba na ngoma kama I Know What You Want, Break Your Neck na nyinginezo nyingi sana. Lakini pia kuna ngoma ambayo ya Busta Rhymes ambayo imekuwa ni ngoma kubwa sana na imekuwa ina mwendelezo. Baby Will You Give It To Me, I Give It To You, ambaye amemshirikisha Mariah Carey, ambayo imekuwa ni ngoma kubwa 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 sana. So speaking about Busta Rhymes, ni msanii mkubwa sana kutokea Marekani ambaye pia ameanza mziki muda mrefu sana sana. So kuna watu wengi ambao waliiponda ngoma ya Diamond Platnumz, especially the video, na kusema hivi kwamba Diamond mule ndani kuna bendera ambayo zamani ilikuwa inatumika kubagua wa Marekani weusi. So this time around Busta Rhymes amekuja na kupenda sana kitu ambacho Platnumz amekifanya. Actually watu wengi wamesema kwamba hii ngoma haitopenya Marekani sababu ya ile bendera ambayo imeonekana kwenye video yake, lakini to make the story short, Busta Rhymes ameikubali na kuipenda sana kwa kuonyesha vi emoji vya fire. Kuna kipindi Diamond alisema kwamba anaweza akafanya collab na American artist mkubwa sana, alitupa kama hint, lakini mpaka leo hakutuweka wazi ni artist gani wa Marekani ambaye alikuwa anafanya naye kazi. So watu wengi wamekuja kwenye comment box na kusema okay, Diamond Platnumz au ni Busta Rhymes ambaye alikuwa anataka kufanya naye collab, sababu ni mtu ambaye pia amemfollow Diamond Platnumz na ni mtu ambaye ana appreciate kitu ambacho Diamond amekifanya. By the way, ngoma ya Gidi mpaka sasa hivi ni number 1 on trending on YouTube na ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri, viewers zinazidi kuongezeka. So big shout out to Diamond. Nitasoma baadhi ya comments za watu kutokea ile tukio la Busta Rhymes kuipenda sana ngoma ya Diamond. Huyu amesema hivi, wanachokichukia ndo Wamarekani wanachokipenda. Lakini pia kuna mtu ambaye akaenda pale chini akakomment akasema hivi, one time for Busta Rhymes, two time for Diamond Platnumz, shout out to Tanzania, to the world. So ni kitu ambacho ni comment ambazo kubwa ambazo naweza nikazisoma kwa siku ya leo. For more news and infos, Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook and Twitter.